Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 14 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kuzungumza na kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kutoka kurasa hizo za magazeti. Lakini pia katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, nalo gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Che Malone ambaye anaitwa Kuta wa Yeriko kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika dakika 360 za Che Malone anatosha, kocha mtetea striker Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mechi ijayo dhidi ni Simba dhidi ya JKT Tanzania kesho Alhamisi majira ya saa 10 za jioni huko katika dimba la Isamunyo Mbweni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara tem mechi tano za juu, ambako inaonyesha Dar es Salaam Young Africa ipo nafasi ya kwanza michezo 15 alama 40, Simba nafasi ya pili na michezo 14 alama 33, Azam FC alama ya tatu, nafasi ya tatu michezo 14 nafasi ya tatu na alama 32, KMC michezo 14 nafasi ya nne na alama 21, Singida michezo 14 alama 20 nafasi ya tano, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na gazeti la Mwanaspoti linaonyesha Stephane Aziz Ki kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Aziz Ki anavyoitesa Yanga Sport Club, Aziz Ki anavyoitesa Yanga Sport Club, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaendelea kuandika Gamondi aweka kikao na mastaa huku akifunguka makubwa na hesabu za ubingwa zinaanza, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Pacome Chama, nani mwalimu na nani mwanafunzi? Pacome na Chama, nani mwalimu na nani mwanafunzi? Ninauliza gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Huku habari nyingine ikiandika shilingi milioni 177 za ipa kiburi Pamba, shilingi milioni 177 za ipa kiburi Pamba. Huku mechi za ubingwa ligi kuu England, mechi za ubingwa ligi kuu England, ambako katika mechi hizo kikosi hicho cha Pep Guardiola kilichoipa Everton mabao 2-0 Jumamosi iliyopita, ikiwa ni ushindi wa sita mfululizo kwa kikosi cha Manchester City, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia ipo ratiba ya UEFA leo hii mpaka Jumatano, PSG kuweza kukipiga dhidi ya Sociedad kunako dimba la Parc des Princes majira ya saa 5 za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kuna siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Ramadhan Kayoko ambaye alitrend katika siku za hivi karibuni kutokana na kile ambacho aliweza kufanya katika mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam kule CCM Kirumba Mwanza. Na habari hii inaandika kilio cha Simba chasikika, Kayoko kalia kikangoni, kilio cha Simba chasikika, Kayoko kalia kikangoni, bosi wa marefa aomba radhi wadau wote wa soka Kwa kilichotokea, asema wataenda kumchukulia wataenda kumweka katika kamati ya nidhamu ya marefa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi aishtukia Simba Sport Club aigeukia mabeki. Gamondi aishtukia Simba Sport Club awageukia mabeki, huku Mbappe aeleweki hatima yake katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii mnamuonesha Diarra yupo Aucho pamoja na Kennedy Musonda, na habari hii inaandika Diarra aungana na wenzake kambini arejea rasmi Yanga. Diarra aungana na wenzake kambini arejea rasmi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mechi ya JKT na Simba kupigwa katika dimba la Meja Semuyo hapo kesho, huku Iwobi atangaza kustaafu kucheza timu ya taifa ya Nigeria katika ukurasa 22. Ndio kumbuka taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Djigui Diarra, lakini pia yupo Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Diarra kusimama golini mbele ya KMC. Diarra kusimama golini mbele ya KMC, arejea kuungana na wachezaji wenzake kambini, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika JKT Tanzania kutumia uwanja wa Meja Semunyo mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. JKT Tanzania kutumia uwanja wa Meja Semunyo mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au kionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Simba na Yanga kitaeleweka, Simba na Yanga kitaeleweka. Mzunguko wa pili unaanza huku mechi zikianza, wakianza kuhesabu na kupiga hesabu za ubingwa, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Mtibwa Mashujaa hali mbaya, Mtibwa na Mashujaa hali mbaya, hawa Yanga wana balaa, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 23. Na nikileka kando ya habari hiyo, habari nyingine katika gazeti hili linaandika majeraha ya mweka benchi Belgam, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Djigui Diarra, lakini pia yupo kocha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdalla Benchika, na habari hii inaandika Miguel Gamondi ashusha pressure, Djigui Diarra protector arejea katika kikosi chake, linaandika gazeti la Spoti Tanzania katika ukurasa 22. Huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika Simba wapigia hesabu JKT Tanzania, huku KMC Yanga kuzindua uwanja wa Jamhuri katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mchezo ya Kagera Sugar, na habari hii inaandika kasi ya Simba Gamondi apatwa na mchecheto. Kasi ya Simba Gamondi apatwa na mchecheto, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika serikali kuendeleza kuenzi tamaduni za Mtanzania, serikali kuendeleza kuenzi tamaduni za Mtanzania, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na wadau waibuka Serengeti Girls kuweza kutupwa nje, wadau waibuka Serengeti Girls kuweza kutupwa nje, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando ya gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni viongozi wa NMB pamoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na habari hii inaandika ni muda wa wanachama wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuishi kifahari. Ni muda wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuishi kifahari, huku Malembekwa, hii ndiyo vazi la taifa, linaandika gazeti Raia Mwema katika ukurasa 22 ambako wazikiandikwa habari za michezo. Na nikilika kando gazeti Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha waombolezaji na watu ambao wanaaga kwa mara ya mwisho mwili wa Edward Ngonyani Lowassa ambaye aliweza kuzaliwa mwaka 1953 na kuweza kutangulia mbele za haki 2024. Na habari hii inaandika kila raheri mwamba kwa heri mwamba, simanzi za tawala wakati wakiagwa katika jiji la Dar es Salaam. Jaji Warioba asimulia maumivu aliyopitia Lowassa na uvumilivu aliyokuwa nao licha ya kejeli, matusi aliyopatwa. Mtoto wa Lowassa mshukuru Rais Samia kwa huduma alizompatia baba yake, aeleza Watanzania walioumia kutokana na kifo cha mzazi wake, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika sababu zinazokatisha uhai mawaziri waziri wa zamani, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika bunge lataka mahakama kuweza mahakama maalum kesi za dawa za kulevya. Bunge lataka mahakama maalum katika kesi za kulevya madawa, huku habari nyingine ikiandikwa Sharifu atajwa waziri Zanzibar. Sharifu atajwa waziri Zanzibar katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mwili wa Edward Lowassa ukiwa unaagwa katika viwanja vya Karimjee hapo jana, na habari hii inaandika Warioba, nilimshauri Lowassa aachie ngazi. Warioba afunguka na kuweza kusema alimshauri Lowassa aweze kuachia ngazi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, huku habari nyingine ikiandika Lissu Rostam Sheheni waanika mapya mengine. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa tatu na ukurasa wa saba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Makonda awaonyesha kidole kauli kuhusu haki za mahakama, huku uongezaji makalio Muhimbili waibua mvuto bungeni, mawaziri wawili wa JK wafariki dunia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika ujumbe wa teki wamremesha una hoja nzito kwa familia ya kisiasa, huku habari nyingine ikiandika uchunguzi waanza tena mtihani ya shule ya sheria, mtoto wa miaka 8 anyongwa mwili wake kukutwa kwenye kichaka shuleni, linaandika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Na Gamondi aishtua Simba katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapa ikionyesha wanajeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JWTZ, na habari hii inaandika wakiwa wamebeba mwili wa aliyekuwa waziri wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Lowassa, na habari hii inaandika maisha ya Lowassa, Mpango asema yana mafunzo mengi, yalikuwa ni zawadi. JK asema kaacha alama, Dr. Mwinyi amtaja uzalendo, huku Dr. Shein aguswa weledi, Warioba msifu uvumilivu, huku familia mshukuru Rais Samia. KKT da kumwaga leo, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Msabaha Kamala afariki dunia. Msabaha Kamala afariki dunia, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika bunge la kataa tathmini mwendokasi. Bunge lataka tathmini ya mwendokasi, wa bunge walia barabara mbovu, wataka TARURA iwapitie trilioni 1.6, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TBS yaonya dawa Pombe za kulainisha vyakula. Huku habari nyingine ikiandika marekebisho maumbile ya zua mjadala bungeni katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hii la Machinga sauti ya wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais Samia akiwa na Papa Francis, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha uombolezaji wakati wa kumwaga mwili wa Edward Lowassa, na habari hii inaandika mamia wajitokeza kuweza kumwaga hayati Edward Lowassa da. Mamia wajitokeza kuweza kumwaga Edward Lowassa da. Huku habari nyingine ikiandika Fred Lowassa mshukuru Rais Dr. Samia kwa kugharamia matibabu pindi alipokuwa hospitalini ndani na nje ya nchi, huku Rais Samia afika Norway kwa ziara ya kitaifa kudumisha diplomasia, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Machinga linaandika Teta na makamu kwa kwanza wa rais bunge la Norway shooting 7 hug. Nako gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF ya tunuku tuzo za kugharamia wagonjwa wa moyo kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwana wa Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huu ni mwili wa Edward Lowassa ukiwa unaaga katika viwanja vya Karimjee, na habari hii inaandika buriani hayati Edward Ngonyani Lowassa aagwa kwa heshima zote Karimjee, Dar es Salaam. Viongozi wa dini, serikali wajitokeza. Fred Lowassa mshukuru Rais Samia kwa kuweza kugharamikia matibabu yake ya baba yake. Katika ukurasa 22 ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia azidi kuweza kupaisha Tanzania kimataifa, huku mhandisi Besta awataka watumishi wa TANROADS kuweza kufanya kazi kwa ushirikiano baina yao. Na NHIF yapokea tuzo ya kujali na kugharamia ugonjwa wa moyo nchini katika ukurasa 22 ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huu ni kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa katika viwanja vya Karimjee. Na habari hii inaandika Warioba aanika mawili yaliyomuumiza Lowassa ni kuhusu kinyang'anyiro cha urais 1995 kujiuzuru waziri mkuu, aeleza alivyomshauri, asema ilikuwa ni kuchapa kazi, uvumilivu sana. Katika ukurasa 4 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mpango wahimiza uthubutu ubunifu kama Lowassa. Mpango wahimiza uthubutu na ubunifu kama Lowassa, linaandika gazeti la Majira, gwiji la gazeti huru la kila siku. Huku kamati ya shauri kununuliwa ndege nyingine za viongozi na familia ya Lowassa, isingekuwa Rais Samia baba asingefika juzi. Huku habari nyingine ikiandika mazungumzo ya Papa Francis na Rais Samia alama kuimarisha uhusiano Tanzania na Vatican. Afrika Kusini kupeleka wanajeshi 2900 nchini DR Congo, huku ucheleweshaji wa dawa wa kesi za dawa za kulevya kikwazo nchini na kuondolewa picha za viongozi kwenye noti kwa punguza gharama. Katika ukurasa 22 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na nikutakie kazi njema na wakati mwema.